Leo shekhe wetu Shekhe Anwar Khatib, asalullah azza wa jalla yamuddahu birahmatihi wa fadlihi, ambaye uhai wake aliumaliza mpaka katika dakika za mwisho, ukimfuatilia ilikuwa simamia hii dini. Naomba Uislamu, mara nyingi tumezoea wakati mwingine kipindi cha misiba ni kipindi cha ugomvi. Wakati mwingine pametokea msiba, wasikia kuna mtu aja juu, tampiga mtu hapa, tampiga. Angalia neno nalizungumza, jiografia yake ya watu, wana tukio gani? Kipindi cha msiba sio kipindi cha ugomvi. Tofauti ndogo ndogo tuziache. Asikose sala, asikose dua ndugu yako kwa tofauti ndogo ambayo umeisoma ukamkosesha dua ndugu yako. Mimi Muislamu, wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kuja kumzika, kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu sana, na mpaka nakumbuka nilikuwa na mihadhara maalum kwenye msikiti wake kule kuja kutoa muhadhara, hasa ikiingia Shaabani mwishoni twaingia Ramadhani, nilikuwa na kwenda kutoa muhadhara maalum katika masjid ambao Sheikh Anwar anasimamia. Watukufu Islam, nikimaliza nukta hii niingie nukta ya pili ya kwangu mimi na ya kwako. Fanya ungekuwa ni wewe leo, vaa huu msiba, ingekuwa ni wewe. Ukivaa msiba kama ingekuwa ni wewe ndio umeondoka, halafu ndiyo twenda kuacha siku yako ya mwanzo, wafungua macho, Allah na kurusha uhai maalum, wajikuta uko peke yako, la wala ashira wala mali, huna chochote ulichokuwa nacho. Watukufu Islamu, uvae msiba kama ni wewe. Kulikuwa na baadhi ya salafu rahmatullah alayhi, ilikuwa wakijaribu kuuvaa msiba. Mmoja wapo alikuwa amechimba kabri na mwanandani nyumbani mwake, ilikuwa akihisi nafsi yake ina ususuavu hujiingiza kwenye kabri. Mara nyingi tabia mwanandani, ukinyoosha ukiingia huwezi kutoka mpaka utolewe. Na ilikuwa anapenda kuingia usiku. Akiingia usiku hupiga makelele kusoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi irji'uni, rabbi irji'uni, mpaka mke na watoto waamke, wakija humtoa. Kuna siku aliingia akapiga kelele kusoma aya mpaka mwisho akaanza kuita. Watu walikuwa na usingizi mzito, walipoamka wakaja kumtoa. Akasema inawezekana hii ni mara ya mwisho nitakuja kuita nsiitikwe. Rabbi irji'uni, rabbi irji'uni, Mola wangu rudishe, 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 laali amalu. Anavaa msiba mapema. Kuna watu walivaa misiba mapema, sisi hatujaribu kuvaa msiba. Wanasema wanachuoni historia, kuna sahabi alichimba kaburi mwenyewe, kisha akasema, jamani, mimi sina muda mrefu, mimi nadhani nimebakisha muda mdogo tu. Abu Sufyan radhiallahu ta'ala alichimba kabri akasema, sina muda mrefu mimi nitaondoka, hii kabri ni yangu. Yaani mtu kavaa msiba mpaka anajihisi kwamba sina muda mrefu, ngoja nifanye maandalizi. Watukufu Islamu, ukija ukipata faradhi ya kumzika ndugu yako, jambo kubwa liweke, vaa ule msiba, ni wewe ndio umeondoka, wewe ndio utakayeswaliwa. Kuna vitu vingapi bado hujaalika? Kuomba Mwenyezi Mungu sana, Allahumma inna bihaja ila rahmatik, Allahumma inna bihaja ila rahmatik, Allahumma badil dara khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa jirana.